Mchungaji mmoja anaitwa nani? Mwakipesile. Mma ananibariki, ananibariki, ananibariki. Lelo sasa kuna wimbo mwingine ametoa. Atie kodi nauma kulipa. Atie kodi nauma kulipa. Mma, huo wimbo umenibariki. Umenibariki, umenibariki. Sasa hapa angalia sasa. Hizi ndizi nimenunua 4,000. Ehe, tuone sio inazidi. 1, 2, 4,500. Sijanunua mafuta. Sijanunua walau hata kanyama kidogo kakuweka. Kanyama, chumvi bado. Gesi imepanda. Sasa mimi kama gesi wapi na wapi? Mma, sina hela we. Gesi mma. Haya, kamkaa sijanunua. Huyu mchungaji amenibariki. Sasa hapo miaka mingapi iliyopita hizi ndizi kama hizi tulikuwa tunanunuaga 1,000 zote hizi, muda mwingine mpaka 500. Sasa hivi zimepanda hizo. Wakulima wamezipandisha kwa sababu na wenyewe wanataka wapate chochote. Haya, wanaosafisha kutoka vijijini na wenyewe wanatakiwa wapate ya mafuta. Wa magari wamepandisha kusafirisha ndizi kwa sababu mafuta yamepanda. Sasa hapa angalia, ndizi zenyewe hazitoshi. Mma, inauma, inauma, inauma. Inauma. Hiyo mchungaji amenibariki. Nimempenda, nitaenda kusali kanisani kwake. Ona maisha yalivyo sasa. Kisu chenyewe kimeisha. Hela ninayo ya kununua. Mafuta ya kupaka mikononi ili ndizi utomvu usinishike kwenye mikono. Ninayo mafuta.
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, lakini nafahamu hatari ya kuwa msema kweli, na kwamba kwa wimbo huu inawezekana kabisa chuki na hatari kwa habari ya maisha yangu kwa vyovyote vile itaongezeka sana, lakini ifahamike kwamba huu ndio ukweli wa mioyo ya watu wengi, na mimi ni kinywa cha wengi, hata kama amenikuta mengi kwa sababu hii.
Chumvi nitakula chukuchuku. Mafuta sina. Nguo yenyewe hapa ikichafuka sina cha kufulia, sabuni sina. Mkaa sina, umeisha. Nimekopa. Maduka yote yamenijua kwamba nakopa. Ndisi sasa, ndisi amenye kiala.
Hata hivyo, nitaondoka duniani nikiwa sina hatia, kwa kuwa nimetimiza wajibu ambao Mungu alinirudisha kwao.
Amenye kiala. Lakini najiuliza tunaenda wapi? Ama we. Mimi kama watanichukia wanichukie, ila niseme ukweli, inauma. Tena nikaimbe tena, kodi inauma kulipa. Kodi inauma kulipa. Hey, amenibariki huyu mchungaji. Ndisi njo Mwakipesile. Nimempenda. Nitakwenda kanisani kwake kwa sababu yeye anafundisha waumini wake ati hata kama unaishi kwa shida, una kiasi kidogo cha fedha, usio unakopa kopa. Sasa mimi hapa nina madeni kila duka wananidai, wameshanijua. Wameshanijua kwamba kama mama na kenye kanatusumbua. Watoto sasa, watoto nimewaomba. Wamenitumia 20,000. Nimenunua ndizi. Haitoshi. Makato yenyewe makubwa. Hey. Sijui sasa, sijui. Ngoja nimenye tu nilizopata hizi, nikila tu hivyo hivyo. Nitakula sasa, nitafanyeje? Ila inauma, inauma. Mimi mchungaji nimempenda, nimempenda. Kali sasa nampata wapi? Nampata wapi nimshukuru? Nimependa huo wimbo wake, nimeupenda. Umenibariki. Inauma, inauma, inauma. Hata kama mtanichukia, kama mtu anaona nimeanza kumpenda mchungaji, mkaua mwanangu kama mlivyoua mtoto wake. Ila inauma, inauma, inauma. Niseme ukweli, inauma. Inauma. Hey, huyu mchungaji sio napata wapi namba yake? Nimpongeze. Amenibariki, amenibariki. Nimpongeze tu. Mchungaji mwenyewe mkali. Mkali, mkali. Hivi ile kwa anaongea na wenye dhambi kama sisi. Wenye dhambi sisi, wenye dhambi. Sijui kama atakuwa anaongea nao wenye dhambi. Ila hata kama atakuwa aongei nao, anipe basi namba ya katoto kake kale ndisi kanaitwa ka Sifa. Ndisiko patie sifa wa Yesu, sifa wa Yesu ndisi. Mumo mumo. No mumo. Hey, nakapenda kale katoto, nakapenda. Ni kweli mchungaji wake nimpenda, ila ni mkali. Ni mkali, sijui kama anaongaga na wenye dhambi. Lakini katoto kake kasifa wa Yesu kale. Nakapenda, kananibariki. Kanaongea kwa nguvu, kanasema mimi nimeokoka. Mimi ni wa Bwana milele. Nilikuwa na tamaa. Haya sina tamaa. Nilikuwa na hisia chafu, mawazo mabaya. Akaona aibu kujizalilisha. Kale katoto mma nakapenda. Kila siku naika MB nakaangalia kwenye simu yangu, ninalo lisimu zuri zuri.
Wanangu waliniletea wanangu, nakaangalia kanasema mimi Mungu amenibadilisha. Mabinti kwenye ulimwengu tuwapate wapi mabinti kama mabinti wengine wanatafuta kwa nguvu kuolewa, waonekane kwa vijana. Kenyewe unaona aka kama tulia na Bwana Yesu. Nimekapenda. Nimekapenda, nimekapenda, nimekaelewa. Ila sasa na mimi kamenikwaza. Kanasema eti atie hakataki kuolewa wakati nilikuwa nataka kuolewa na mwanangu. Maana kale katoto kameokoka. Hey. Kameokoka, nilikuwa nataka kamwana kangu. Ila sitaweza. Yesu ameniwahi. Amezichanga kata Yesu. Amekawahi. Haya sasa nitoke nakapenda. Mchungaji wake ni mkali. Lakini amenibariki. Amenibariki, amenibariki. Nakapenda kawimbo kake atie kodi na inauma, inauma. Cheki tu ndizi yenyewe 4,500. 4,500. Ndizi yenyewe ndio hivi vidogo vidogo havimenyeki, vinaishia kwenye maganda. Maisha gani haya? Maisha gani? Cheki. Tundizi nimemenya tu ngapi? Tuchache, yamejaa maganda. Ndizi zimeisha. Hazitoshi. Nitakula hivyo hivyo sasa nitafanyaje? Ila amenibariki. Amenibariki. Na amenibariki. Nikimwona mchukia, hata kama atanichukia na mimi waje wamuue mwanangu kama alivyoua mtoto wake. Hivyo hivyo we, hivyo hivyo. Haina shida hata wakiniua mimi mwenyewe, haina shida. Maisha gani sasa haya? Maisha yanazidi kuwa magumu kila kukicha. Nimekapenda. Sasa niseme uongo sasa, nimekapenda kawimbo kake. Kweli atie kodi inauma, inauma, inauma sana, inauma. Hizi ndizi zamani tulikuwa tunanunua 500 au muda mwingine unapewa bure. Angalia sasa hivi. Ndizi tulikuwa tunapewa bure au 500 zinatosha. Sasa hivi nanunua 4,500 bure. Tukusumuka kubu ndizi bantu. Ndizi bantu bakyala bure. Ma amenye kyala ila panauma. Lakini nimempenda huyo mchungaji. Kanisani kwake nitaenda, nitawapeleka watoto wangu waokoke, hata kama atarupira huko, maana watoto wake wengi wamerupira kama kasifa yako. Hey, kale katoto kameokoka, kangeolewa na mtoto wangu ningefurahi. Ila sasa ndio hivyo. Yesu ameniwahi. Kakinisikia hapo. Sijui katasemaje, lakini ndio vya ukweli. Nilikuwa naomba kaolewe na mwanangu, ila Yesu ameniwahi. Amezichanga Yesu. Amezichanga Yesu, naonekana naye. Sijaliwahi kucheza karata. Ameniwahi sasa. Amekaloa kabla sijakawaisha kaolewe na mwanangu. Ila pote ya pote nakapenda. Kale katoto nakapenda sababu kameokoka, kanampenda Mungu, kanasaidia na mabinti wengine, hata wanandoa kanawasaidia. Basi niishie hapo. Vya kusema ni vingi ila inauma. Inauma.
Tunduma anaambiwa ni ya kunywea pombe.
Ni kweli, ni kweli inauma.
Nimeshindwa kujizuia kucheka hapa, mnisamehe.
Inauma, siana loli. Haya, angalia hapa.
Ila mnachofanya ni ushetani, kwa sababu ubunifu sio lazima uanze cha kwako kwa kila kitu.
Namenya ndizi. Sabuni ya kunawa. Nini naye? Wenzangu wanapomenya ndizi wanapaka mafuta mengi, yanakuwa yanadondoka dondoka mengine ili utomvu usiwashike.
Hata kubadilisha matumizi ya kichwa lengo wa mwanzo na kuunda kitakachotumika tofauti, huo ndio uvumbuzi.
Mafuta ya kupaka mikononi mimi ni naye?
Yaani hao walitakiwa kupongezwa, sio kutumia lugha za kejeli kiasi hicho.
Kisu chenyewe kibutu kimeisha.
La sivyo, hebu tengeneza wewe na unachoita elimu, vumbua sasa vya kwako vyote vipya, visivyo vya kunywea pombe.
Mafuta ya kupikia ndizi ni naye? Sabuni ya kunawa mikono kunawa. Nitaenda kwa watu mikono michafu.
Umeme wa maji na ule wa sumaku hatuwaoni, wala teknolojia ya ule umeme wao
Inauma. Sawa, nashukuru, ila inauma. Hata mkinifanya chochote mnichukie kama mlivyomchukia huyo mchungaji huyo. Angalia nguo nilizovaa sijafua, sabuni sina. Kitambaa kichwani sijakifua, kimeanza na kuchanika. Maisha basi nitasema mengi, inatosha. Ila inauma, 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 inauma.
Mashirika ya ndege, ya mabasi na nchi za taifa vinapata hasara, wasimamizi wanaendelea kulipwa mishahara. Bandari tunayo, maziwa tunayo, mbuga za wanyama, madini tunayo, kote vinakusanywa ila hazitoshi. Nchi kama Tanzania eti inakopa hata kwenye vinchi ambavyo havina rasilimali kama za Tanzania, alafu mzigo huo wanatwishwa walala hoi, kupandishiwa gharama za umeme na maji, gharama za mafuta, za simenti na bidhaa nyingi za viwandani ziko juu, Zinaelekeana na nchi zingine za jirani, wakati nchi hizo hazina mlango bahari. Anayelalamika kama hivi anaambiwa, wewe ni mchochezi ama unapambana na mamlaka. Anaandamwa kisawasawa, anafinywa kisawasawa, ila mujue tu kwenye nchi zetu kodi inauma kulipa. Fanyeni lolote, ila ukweli ni huo, hatuna la kuwafanya. Fanyeni yote mnayoyataka. Nafahamu wimbo huu umezungumzia vitu vingi sana, lakini moja ya hoja ambazo zinatakiwa zizingatiwe ni kwamba vikao vyovyote mnayovifanya, safari zozote mnazofanya, ama kuupiga kokote mtakakoita mnaupiga mwingi, tunachotaka wananchi ni gharama za maisha ziwe chini kuliko nchi yoyote inayotuzunguka kwa sababu ya mlango bahari na rasilimali tulizo nazo. Yaani bei ya bidhaa zote za viwandani na zinazotoka nje iwe chini kuliko nchi nyingine yoyote tunayopakana nayo. Na hoja ya pili miongoni mwa mengi niliyosema ni kwamba ni vema mfunge mkanda kuzifuta ofisi zote zisizozalisha na sheria zote tulizoachiwa na wazungu au tunazoiga kwa wazungu ambazo hazina lengo la kusaidia Mwafrika, hasa zina lengo la kwamba tuwe tunakomoana na kuumizana sisi kwa sisi. Mwisho yote ifahamike kwamba mimi kwangu uhubiri ni kuongea ubaya ama uonevu wa aina yoyote utakaokuwa unafanyika au unafanywa na mtu wa aina yoyote, kama Isaya 1:17 asemavyo, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Kwa hiyo kwako, kama hii siyo Injili, hubiri sasa hiyo Injili ili sisi tusiojua Injili tujifunze kwako.